Inashangaza sana kwa kijana wa sasa kukosa kompyuta, na itashangaza zaidi kwa kijana huyo kutokujua kutumia kompyuta, hasa katika kizazi hiki cha sasa. Kwa nini huna kompyuta? Au kwa nini hujui kutumia kompyuta? Inatakiwa ujifunze, kijana wa sasa. Kwa maisha ya kisasa, kila mtu anapaswa kutumia kompyuta, anapaswa kuwa nayo yake personal computer, maanisha PC au jina lingine tunaita laptop. Nikienda dukani niangalie vigezo vipi ili nichukue kompyuta yangu. Leo hii nakuletea mambo matano au vitu vitano muhimu vya kutazama kabla hujatoa pesa kwa ajili ya kununua kompyuta yako, aidha desktop ama laptop. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Jambo la kwanza la muhimu kabla hujanunua kompyuta, jiulize kitu kimoja. Kwa nini unanunua kompyuta? Sababu. Je, kompyuta hiyo utaenda kutumia kwa ajili ya matumizi gani? Hilo ni swali muhimu sana kabla hujachukua kompyuta. Naenda tu kutumia kwa ajili ya kubrowse mtandaoni na kutype emails na vitu kama hivyo. Naenda kwa ajili ya kuitumia matumizi ya ofisini ya kawaida, au natumia kwa ajili ya kufanya programming. Nachukua hii kompyuta kwa ajili ya kufanya editing, graphics designing, video editing na vitu kama hivyo. Sasa unatakiwa ujue mimi kompyuta yangu inaenda kufanya kitu gani. Sababu ndio nyenzo kuu ya kuitambua kabla hujanunua kompyuta. Ukishatambua hilo, hizi sifa zinazokuja huku chini zinakuwa nyepesi na unakuwa ni rahisi kwako wewe kupata kompyuta ambayo ilikuwa bora na ni nzuri kwa ajili yako. Jambo la pili la kutazama wakati unachukua kompyuta ni processor. Processor ni akili ndani ya kompyuta, ni brain. The way kompyuta inavyofanya kazi hutegemea processor. Processor ikiwa very powerful, ikiwa kubwa, basi uwezo wa kompyuta unakuwa mkubwa, na processor ikiwa ndogo, basi uwezo wa kompyuta unakuwa mdogo. Processor inakuwa measured by gigahertz, kwa utakuta pale 2.1, 1.8, 3 point something, 2.9. Na processor zinatengenezwa na makampuni mawili kama sikosei, AMD na Intel. Ni jambo muhimu sana kutazama processor kabla hujachukua kompyuta. Jambo la tatu na la muhimu la kutazama ndani ya kompyuta ni RAM, Readable Access Memory. Hiki ni kiwango cha kompyuta kuweza kukumbuka kwa muda mfupi, short term memory ndani ya kompyuta. Unaweza ukafungua kompyuta ukaanza kutumia application kadhaa, app kadhaa, umefungua app hii, umeenda huku, umeenda huku. Sasa uwezo wa kufanya hizi multitask activities ndani ya kompyuta hutegemea na nini? Na RAM. Umefungua faili hili, umefungua mafaili haya, umefungua hivi. Hata kwenye simu kuna RAM. Unaweza kufungua application kibao huko, simu ikaanza kustuck. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya RAM. RAM ikiwa ndogo, uwezo wa kufanya multitasking unakuwa mdogo. Kwa wakati unachukua kompyuta yako, angalia mimi nitaenda kutumia kwa matumizi gani. Kama matumizi ya kutumia apps nyingi unazifungua kwa wakati mmoja, basi RAM yako inabidi iwe nini? Iwe kubwa. Recommendation ya RAM 4GB inatosha kwa kazi za kawaida. So ili jambo la kutazama sana kabla hujachukua nini kompyuta, RAM, readable access memory. Jambo la nne na la muhimu sana wakati unachukua kompyuta ni storage, uwezo wa kompyuta kuhifadhi data. Je, kompyuta yako ina uwezo wa kuhifadhi data za ukubwa kiasi gani? Storage huwa inapimwa in terms of gigabyte. HDD ni ya kizamani kidogo na pia ipo slow compared to SSD. SSD ni kidogo ni nyepesi kulingana na kazi yako. Kwa hiyo SSD is recommended for fast activities. HDD is a traditional one ya kizamani, no problem with that. But unachukua kompyuta yenye storage ya kiasi gani? Angalia unaenda kuhifadhi data zenye ukubwa kiasi gani. Unaweza ukachukua kompyuta uwezo wako kuhifadhi data ukawa mdogo, ikakufanyaje? Ikakusumbua baadaye. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo la tano na la mwisho wakati unachukua kompyuta ni display. Display inailinganisha na iweka pamoja na nini? Na graphics. Unachukua kompyuta unaenda kwa ajili ya matumizi gani? Unajua hivi vioo vina ukubwa kulingana na kazi yako, sehemu unayokaa, mazingira, kioo chako kiwe na ukubwa upi. Ni muhimu sana kuangalia nchi za kioo. Unaweza ukachukua kompyuta ukaiweka ofisini kama reception pale, alafu nchi za kioo zikawa ndogo, ikawa muonekano haupendezi. Au ukawa na kompyuta ambayo umeinunua kwa ajili ya kwako mwenyewe personal, unapenda kusafiri, but kioo kikawa kikubwa sana, hivyo hata unashindwa kuipakata kukaa nayo karibu. Kuna aina ya vioo ambavyo havi display vizuri, resolution yake ni nini? Ni ndogo. Kwa angalia kioo ambacho kina support resolution iliyokuwa nini? Iliyokuwa kubwa.
Kuna vioo vingine havisupport 4K, inaishia tu 1080. Graphics pia kuna external graphics card. Hizi kwa ajili ya watu wanaofanya program nzito nzito, gaming, au watu wanaofanya video editing, wanaofanya animations and motion graphics, wanahitaji kuwa na external graphics, au hata ikiwa internal graphics hamna shida, lakini nataka graphics iwe ni nini? Ni kubwa. Ni jambo kubwa sana na jambo muhimu sana la kulizingatia kwa watu ambao wanatumia kompyuta kwa ajili ya heavy duties. La ziada wakati unachagua kompyuta ni budget. Je, una pesa kiasi gani? Inaweza ikawa hivi vyote vigezo umetimiza na umeipata kompyuta, lakini budget ikawa kubwa, hauimudu. So utaangalia budget yako, unaweza ukaibalance vipi na hizi properties ambazo wewe unazihitaji. Angalia properties ambayo wewe unaiconsider most, ambayo lazima iwepo ndani ya kompyuta, then angalia budget yako. Lakini cha muhimu zaidi, kama budget yako ipo chini na kompyuta uliyoitaka ipo bei ya ghali zaidi, RAM na processor ni vitu muhimu zaidi, ni vitu muhimu sana. Mimi ni Bully Chandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy. Beautiful thing kwa watazamaji wangu, mimi Bully Chandy najihusisha na uuzaji wa kompyuta na vifaa vyake, charger, flash, adapters, memory card, mouse, vitu vyote ambavyo vinahusiana na nini na kompyuta, mimi kwangu vinapatikana, keyboards na vitu kama hivyo, na kompyuta zenyewe. Kwa ukija kwangu nitakurecommend kompyuta aina gani uchukue kwa ajili ya matumizi yako. Jina tulotumia katika ofisi inaitwa Laptop Shop Tanzania. Karibu jipatie PC kali kwa ajili ya matumizi yako. Hala.